Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ndugu zangu Waislamu, kama kawaida yetu na desturi yetu, tumejiwekea mfumo huu kila siku kukumbushana angalau aya moja na mifumo ya dini ya Uislamu. Tunaposema Uislamu, Uislamu ni mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu, ni mfumo wote wa maisha. Ukitaka kujua lolote limo ndani ya Qur'ani, ukitaka kujua makatazo, ukitaka kujua maamrisho mema, ni kurejea katika kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu ambao ni Qur'ani. Qur'ani ndio kitabu ambacho kilipaswa kuongoza dunia, lakini kwa bahati mbaya wenye kitabu waliopewa dhamana wakakubali kubeba amana hiyo ya kitabu, hawakutaka na wao kuifanyia utafiti ili waweze kuongoza jamii. Na kuonesha Qur'ani maneno mazito hayana mkono. Ukisoma katika Torati, ukisoma katika Torati iliyo katika Biblia inasema yenyewe kumbukumbu ya Torati, yani heading paper pale juu. Ukisoma inasema kumbukumbu la Torati, yani ni kukumbuka kumbuka, sio OG. Ukifungua Injili ya Marko 1:1 inasema Injili kama ilivyoandikwa na Luka, Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo, Injili kama ilivyoandikwa na Marko. Tunaposema kama ni examples, yani ni mfano, sio OG. Huyu kama Mwaipopo, lakini sio yeye. Hata mahakamani ukisema niliona kama Abdallah anamwibia Bwana Yasini, wewe tukwambia hii sio kesi, hii sio ushahidi, kama unatuletea kama sisi. Kwa hiyo unaposema Injili kama ilivyoandikwa, yani wanakumbuka. Na ndio maana katika Torati ukasema kumbu kumbu la Torati, sio original ya Torati, pure Torati la. Na katika vitabu ambavyo Mwenyezi Mungu amechukua ahadi ya kuvilinda mpaka kiama kitasimama, kitabu hicho hakitotiliwa mikono wala kukichezea, ni kitabu cha Qur'an. Ndio kitabu peke yake. Torati imechezewa, Injili imechezewa, Zaburi imechezewa. Qur'ani peke yake brother ni kitabu ambacho hakichezewi. Lakini matumizi yake yanataka watu ambao Mungu kawachagua na kawajalia. Qur'ani haitaki kuongozwa usiku umezini, mchana unaisemea. Jana umezini, umelewa, mchana unaisemea. Usiku mshirikina unawanga nyau nyau, mchana unaisemea. Qur'ani haiko hivyo, itakukimbia tu. Qur'ani inahitaji mtu msafi, mkweli, ambaye amesacrifice maisha yake kwa ajili ya umma. Na ndivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa hivyo, ikimshukia yeye mwenyewe Mtume. Sasa ukisoma Qur'ani aya ya pili sura ya pili tu, yani ukifungua tu sura ya pili aya ya pili, inasema hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka, ni uongozi kwa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu, wanaoamini yanayoonekana, maulama wakaongeza na yasiyoonekana, maadamu tu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wanaoamini yaliyoonekana na yasiyoonekana, maadamu yamesemwa na Mungu na mtume. Ina maana Mungu akisema jehanamu ipo ukubali, lakini hujawahi kuiona jehanamu. Firdausi ipo ukubali, ni pepo ya daraja la juu ukubali. Moto upo, hutama upo ukubali. Yani aina ya mioto yote iliyotajwa ukubali. Hiyo ndio imani, ndio Mungu anasema sasa hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Yani Qur'ani haina shaka, yenyewe inajiintroduce. Na ndio maana ukienda Marekani sura Fatiha inayosomwa hapa na Uingereza hiyo hiyo, Marekani hiyo hiyo, Ufaransa hiyo hiyo. Ijumaa lazima duniani kote Waislamu hawamalizi sala mpaka wasome sura Fatiha. Na wewe unapoingia adhuhuri lazima usome sura Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu. Yani lazima uisome ndio sala yako inaswihi. Hata kama ulimi wako utakuwa mbovu kama wa kwangu kutamka zile spelling hasa za Kiarabu kutokana na kuzaliwa nje ya Uislamu na kupata ukiwa mtu mzima, ulimi utakuwa unakataa baadhi ya herufi, lakini ndio umeisoma, ndio sura Fatiha hiyo hiyo. Kwa hiyo Qur'ani kama Qur'ani Inajieleza ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Kwa kitendo cha Muislamu kuitilia shaka tu. Sasa Mungu anasema ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, ni uongozi kwa wale wanamcha Mungu. Sasa ukiona Qur'ani nyumbani kwako haikuongozi, mtaani kwako haiongozi, ofisini kwako haikuongozi, popote haikuongozi. Yaani wewe upo upo tu, basi ujue kwamba wewe si mcha Mungu, kwa sababu sifa ya Qur'ani ni kuongoza wacha Mungu wanaoamini yanayoonekana hata yasiyoonekana, wanayaamini tu. Madam umesema na Mungu na mtume. Sio tu yaamini ambayo haionekani, eti umesema wewe tu kutuambia tuamini. Tunaamini yaliyosemwa na Mungu mwenyewe ndani ya kitabu hiki na mtume wake. Usituletee maneno ya kwako huko umetunga milimani kutuambia maneno ya mtume. Wapo mashekhi wataalamu wa historia, mabingwa wa hadithi, wanakuambia hii ni sahihi, hii feki. Kwa hiyo tunafuata zile OG, zile original ndio tunakubaliana nazo. Sasa Mungu anasema ni kitabu kinawaongoza wale wanaomcha Mungu. Kwa hiyo sisi sasa hivi asilimia kubwa ya Waislamu tunafeli kwenye nukta hiyo ya ucha Mungu. Sisemi peponi, pepo ni kazi ya Mungu. Sasa mtu kimwambia ucha Mungu, kwa mtaje kama ule mcha Mungu. Sasa mcha Mungu anaonekana, tuache maneno kwa sana tamaa. Mcha Mungu anaonekana, ila tungesema fulani anaenda peponi, hiyo ndio jukumu lingine. Lakini ucha Mungu unaonekana, na ucha Mungu ni tabia nzuri. Mfano wewe hauibi, hauzini, hausemi uongo, unasali kwa wakati, unafunga sunna, faradhi unazingatia, hutukani mtu, hudhulumu mtu, yani umejiepusha na mambo yote. Wewe sio mcha Mungu, wewe ni mcha Mungu, na kila nafsi inajua inalolifanya. Na wallahi, tuelezane ukweli Waislamu, ukiwa mtu wa peponi wa kheri, utaijua tu nafsi yako kwamba mimi kwa hali iliyofikia, inshallah kwa rehema za Mungu nikifa leo peponi naenda. Si mtume usa mtu kimwambia bana kwambiaje na kuletea maneno, sheikh, wewe tutaenda peponi kwa rehema ya Mungu. Ni kweli kwa rehema ya Mungu. Wewe ulivyokuwa duniani ulitaka rehema hiyo ya Mungu ikufike? Usilete mambo ya ajabu tu, sisi sio dini ya kufikirika. Utaenda peponi kwa rehema ya Mungu, ni kweli ulitaka rehema ya Mungu ikufike. Kwa hiyo yule aliyetaka rehema ya Mungu imfike, akafanya jitihada, akaitumikia Qur'an, akamtumikia mtume, akafuata mtume wa Mungu alivyosema. Huyu Mungu lazima rehema imfikie tu. Mungu hadhulumu kwamba wewe ulitenda mema duniani ya dhati alafu kesho kuingiza motoni, huyo atakuwa sio Mungu. Ukitenda mema duniani pepo ni lazima. Na mtume sikasema umma wangu wote utakwenda peponi ila yule atakayekataa. Ukituambia twende peponi, maana sasa tunawasilimisha watu ili waende motoni. Ukituambia Waislamu waendi peponi, ina maana tunasilimisha watu ili waje kwenye dini ya mashaka. Sasa kuna baadhi ya Waislamu hawana hata majawabu. Ukimwambia shavi utaenda peponi, she pepo hiyo ni kazi ya Mungu. She maneno gani hayo bwana? Utakwenda peponi ndio, na unatoa vigezo. Nimemwamini Mungu, nimemwamini mtume, nafanya maagizo ya Mungu, naacha makatazo ya Mungu. Si basi. Na kuna watu wengine mpaka umuulize wewe ni Muislamu? Wewe ni Muislamu? Yaani appearance yake, mavazi yake, sura yake, kakwangua ndevu zote, hata ndevu moja kuacha. Kofia hana, kilemba hana, sigda hana, jina lenyewe la ajabu ajabu, anaitwa Hassan, anajiita Hans ili kuficha ule Uislamu wake. Anaitwa Abdalla, anajiita Dula. Sasa kuna swahaba alikuwa anaitwa Dula. Dula umeipata kitabu gani? Anaitwa Shabani, anaita Shebedu. Mradi tu atie maneno ya kuvunja ule Uislamu wake. Sasa huo sio Uislamu, unakuwa umebaki ni mila na desturi ya kwako wewe mwenyewe. Lakini Qur'ani ni maneno original ya Mungu. Sasa ni maneno ya Mungu, hayakuacha lolote duniani. Lolote unalolijua wewe na usilolijua, Qur'ani imeshaeleza. Na ndio maana Mungu akasema ikiwa kama hamjua ulizeni wanaojua. Hiyo ni Qur'ani. Ina maana wewe kama sio daktari nenda kwa daktari. Wewe kama sio mwalimu muulize mwalimu. Wewe kama sio askari nenda kwa askari. Watakuelekeza namna ya kumkamata mhalifu wako unamtafuta. Hiyo ndio Qur'an. Umeona maana? Kwa usipate shida na kitabu hiki cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kitabu cha hatari. Sasa nipende kusema leo kwamba wale wenye matatizo yafuatayo kibiolojia, Wataalamu wote na hata mfumo wa dini ya Kiislamu unakubali hilo. Unasema kwamba maradhi mengi ya mwanadamu huwa yanakaa kwenye damu. Maradhi mengi ya maambukizi, maradhi ya maambukizi, sukari haiambukizi, presha sio maradhi ya kuambukiza, ukimwi na maradhi mengineyo ni maradhi ya kuambukiza. Malaria inaambukiza kutokana na mdudu na kuambukiza malaria. Unaona, maradhi mengi ya kuambukiza kama typhoid, amiba na maradhi mengineyo yanakaa sana tumboni, yanakaa kwenye damu, na akikaa kwenye damu inapelekea mpaka kinyesi kutapakaa maradhi hayo, mpaka haja ndogo kutapakaa maradhi hayo. Na ndio maana daktari yeyote ukimwambia maradhi anaanza kwanza kuchukua damu, na kwa upelelezi zaidi anachukua mkojo, haja ndogo, kwa upelelezi zaidi anachukua haja kubwa. Ni vitu vitatu tu ndio vinavyopimwa. Au MRI kule wanakwenda kumulika mwili, waangalie nini kinaleta matatizo kwenye mwili wa mwanadamu, sio kupima damu wala nini. Sasa kwa bahati nzuri tumeandaa dawa moja nzuri sana, dawa nzuri mno ambayo sio chungu, utaila vizuri kwa wale watu wenye matatizo ya maumivu makali ya migongo. Yaani mtu anakuwa akisimama, Mungu wangu. Mtu akisimama mguu unauma, mara hapa panauma, mara tumbo hapati choo kabisa, na ila Ramadhani inakuja, mtu namkuta bado tumbo limejaa hivi. Mtu anakuwa kila kaba anatoa gesi, ba unatoa gesi. Shekhe, sasa tatizo hilo tumelimaliza. Popote ulipo tutakutumia dawa yetu, ni nzuri, ni nzuri kwa kweli. Kama utapata bahati nzuri ya kupata hii dawa, nisikilize kwa makini. Sasa kuna watu wengine hawajui kusikiliza, wana jazba tu, hawajui kabisa kumsikiliza mtu. Kama Mungu atakujalia ukapata dawa hii, hii dawa kazi yake kubwa ni kusafisha mwili wa mwanadamu, na sio dawa kwamba eti utaisha hapa. Hii dawa inasachi tatizo, inasafisha. Shekhe, utaenda choo utatoa vitu vyeusi, na hata kama mwili wako ulikuwa ukinyoka hivyo unyoki, mgongo umeshika, wallahi billahi, kama unakunywa hii dawa utakwenda choo utatoa uchafu mwingi sana, utatoa uchafu mwingi mno, na utajisikia haja ndogo itatoka kwa kasi kabisa, yani kwa kuruka, kwa kuchupa. Ina maana mishipa yote imefunguka, mishipa yote imefunguka. Na baadaye hata kama ulikuwa huwezi kula chakula, utakula chakula vizuri, na utausikia mwili wenyewe unaachia kabisa. Yaani hata kama mgongo ulikuwa unapinda, kama unauma, utasikia ukisimama hivi mwili wako wote unakuwa very comfortable, unakuwa mwili safi na mwili laini. Na ni dawa nzuri ambayo haina kemikali, na hata kama tumbo lako upati choo, hata kama tumbo lako linakuwa lina vichomi linauma, hata kama unakosa appetite ya kula, na ni jambo la ajabu, kuna watu wengine kila asubuhi hali tena anakwambia tumbo linajaa. Kwa nini tumbo lako lijae? Mtu mwingine anakwambia sina hamu ya chakula. Kwa nini ukose hamu ya chakula? Kwa hiyo hai yote kutokana na vyakula vilivyogandamana matumboni, uchafu uliojazana matumboni, unakwenda kuharibu system nzima ya mwili wako, unakwenda kufunga hata mzunguko wa damu. Basi wewe unakuwa kila ukikaa hapa panauma, kule kunauma, kiuno kinauma, mgongo unauma. Ukianza kusimama mgongo jamani mwe, mara miguu. Shekhe, dawa hii kama Mungu atakuja kwa kweli, nakuelezeni kweli, kabla ya Ramadhani, kabla ya Shabani, dawa hii ipate, ni nzuri sana. Utaitumia siku moja. Kwanza ukitumia siku moja tu, nitakuelekeza matumizi yako. Ukitumia siku moja tu, kwa kweli utausikia mwili wako jinsi unavyokuwa, utausikia mwili wako jinsi unavyokuwa. Hii ndio faida ya Qur'ani, faida ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio faida ya vitabu vya Mungu, na ndio faida ya Uislamu. Uislamu sio dini bubu. Wewe unajua kusalisha, wewe unajua kusoma Qur'an, wewe unajua kufanya hivi na mwenzi yako anajua hili. Usitake kulazimisha au kujua unachojua wewe na Muislamu mwenzako ajue. Hapana. Hata hizi elimu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilikuwa na tofauti Waislamu. Huwezi kulinganisha elimu ya Suleiman Farsi. Suleiman Farsi hakuwa Mwarabu, walikuwa ni Mfurusi kutoka Iran. Yeye ndo alitoa lai ya Mtume, akamwambia Mtume tuchimbe mahandaki katika vita. Mtume alikubali hiyo lai, hakumwambia kwani wewe Mwarabu, kwani wewe unajua Kiarabu? Lakini alimwambia tuchimbe mahandaki.
Hiyo ni elimu maswahaba wote walikuwa hawana, hata mmoja alikuwa hana elimu hiyo. Mtume akaifuata na ilikuwa ni ushindi kwa Waislamu. Kwa watu waelewe katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, elimu zinatofautiana. Usifikiri unachokijua wewe basi ulazimishe watu wote wajue moja. Hata katika elimu tunazosoma shule za kisekula hizi zinatofautiana mabwana. Wewe utasoma uchumi, huyu atasoma political science, huyu atasoma hiki engineer, huyu atasoma sheria lawyer. Kwa zinatofautiana. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, usiwe na tabia moja ya kuona lile unalolijua wewe basi lazima watu wote walijue. Hapana, tutakuwa tunakosea sana na si katika misingi ya Uislamu. Mfano, hata Mwenyezi Mungu manabii wake aliwapa vitu tofauti. Nabii Suleiman ukimsoma aliweza kusikia mpaka lugha ya wadudu, wadudu chungu, wanamwambia kimbieni, Suleiman asije akawakanyaga. Aliweza kuwatawala mpaka majini akawakomandi, aliwatuma. Aliweza kusikia lugha ya kila kiumbe mdudu, kitu ambacho ukiangalia Nabii Ibrahimu hakuwa nacho. Ibrahimu hakuwa nacho. Mungu alimpa yake Nabii Ibrahimu. Musa hakuwa nacho. Musa yeye alipiga maji yakagawanyika, kitu ambacho Nabii Muhammad hakuwa nacho. Hajawahi kupiga maji yakagawanyika. Nabii Muhammad naye aliyoyafanya ndio yalikuja kuwa makubwa kuliko mitume wote, akampa utukufu mkubwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu umma wake ndio umma ulioitwa umma bora kwa sababu ya kuamrisha mema, kukataza mabaya. Na watu wajue hakuna nabii aliyepelekwa kwa watu wema. Watu wajue hilo, hakuna nabii aliyepelekwa kwa watu wema. Na ndio maana manabii wengi wamepelekwa kwa Bani Israel kwa sababu walikuwa wamekithiri maovu. Nabii yoyote apelekwa kwa watu wema. Watu walijua hilo. Na mimi wanapata kigugumizi na shangaa, Muislamu anatoka hapa anasema anaenda Zanzibar kuhubiri dini, anatoka hapa anakwenda Omani kuhubiri dini. Mimi wanashangaa, hivi Omani unaenda kuhubiri dini, unahubiri dini gani Omani? Unajua Waislamu ndio vitu vya kushangaza sana. Omani unahubiri Uislamu, unahubiri nini Uislamu Omani? Omani ni nchi ya Waislamu ya Kiislamu, japo kwa haijasimamisha kitabu kwa 100%, lakini Omani inaheshimu Uislamu. Omani wote ni Waislamu. Omani wanazungumza lugha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Omani ni rangi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Omani hata kanzu kuvaa mavazi ya Kiislamu wao ndio wanatakiwa tufundishe sisi. Sasa wewe unatoka kuenda kuwahubiri Omani Uislamu, unahubiri Uislamu gani Omani? Angalieni sijui nasemaga ni ujinga, sijui ni nini. Hata kukumbusha wewe unaenda kuwakumbusha nini kule? Kwa sababu hiyo dini ili tu graduate sisi lazima twende kule kwa Waarabu tukasome, ndio kwenye vyuo vikuu vikubwa. Sisemi huko hakuna mashehe, sababu sisi watu tafuti uchochoro. Nazungumza kiuhalisia kwamba inashangaza kumwona mtu anatoka hapa na kwenda Omani kutangaza dini, anatoka hapa anakwenda Zanzibar kuhubiri dini. Zanzibar unapokwenda lazima uchague unaenda wapi. Kama kuna Wakristo wachache uende kwa wale tu, ukae nao ufanye munakasha. Lakini huwezi ukaniambia kwamba au la, ukienda Zanzibar labda msikitini kwa ajili ya kutoa taarifa tu, jamani Waislamu, mipango iliyopo ya soko Waislamu ni hii na hii na hii, kuweni makini, hili ndio la muhimu. Lakini unaweza kuniambia tunatembea Zanzibar unahubiri dini, wakati Zanzibar kila baada ya nyumba 10 ni msikiti na shekhi wa kutosha. Hiyo elimu yote mnasikia bara hii ya kusoma Qur'an, ya hadithi, ya history imetoka Zanzibar ndio ikaja huku bara. Huu ndio kweli, wanavyuoni wote wakubwa wote wamesoma Zanzibar na Mombasa na Kilwa wakati huo. Sasa unasema unakwenda kufundisha dini Zanzibar, unafundisha dini gani? Unakwenda Omani unafundisha dini. Kwa hiyo huu ni uvivu wa kufikiri au ni uvivu wa kuwa na maarifa katika dini? Ni kutaka kufanya Uislamu dini nyepesi nyepesi ya kwenda unahubiri sehemu ambako hapakutakiwa kuhubiriwa. Mimi huwa nashangaa sana kwa kweli. Sasa nimalize na muangalie wasiokuwa sisi namna gani wanavyotaki maeneo yenye Waislamu. Wakati ule sisi tunasilimu Zanzibar, tunakwenda Zanzibar kufanya kazi ya kanisa. Zanzibar ilikuwa 100% ni Waislamu. Ilikuwa ukienda darajani pale, zunguka utakavyozunguka, huwezi ukamwona sheikh wa Muislamu. Misikiti inapendeza. Azana ikianza kupigwa Zanzibar wakati ule utafikiri nyuki wanaruka. Allahu akbar, Allahu akbar, uko Allahu akbar, uko Allahu akbar.
Ramadhani ndio kabisa humuoni wakula. Wasiokuwa sisi wakakaa wakafeeling, wakaona hii ni hatari, wakapeleka watu Zanzibar kwenda kuwahubiri Ukristo. Sikilizeni, sisi tumelala. Na walivyokwenda kuwahubiri Ukristo, watu wakajikuta automatically wanauza viwanja, wanauza majumba, wasiokuwa Waislamu wanauzia wasiokuwa Waislamu, Waislamu wanauzia wasiokuwa Waislamu, wakajenga. Leo Unguja peke yake, naomba mjue hiyo idadi kwa sababu sisi tupo tu. Unguja peke yake ina makanisa zaidi ya 80. Zaidi ya 80. Ina madangulo ya kufanya ukahaba Zanzibar zaidi ya 15, na kakishwa kadogo sana. Ina baa ambazo hazipungui 20. Watu wauze miili, watu wazini, watu wafanye walewe, watu wafanye lolote, wanakuambia huu ndio uhuru, ndio demokrasia. Sasa baada ya miaka 20 nyuma mbele tunaokwenda, baada ya miaka 20 kuanzia leo, Zanzibar itakuwa na Mbeya ni sawa sawa tu. Yaani ukifika Mbeya, ukifika Zanzibar huwezi kutofautisha. Heshima ya dini yote inatoka. Kwa sababu ya nini? Ni uzembe tu. Sasa mtu ukiwa kule Zanzibar ukimwambia kwamba ni wabara, wabara. Ni kweli wabara wanasababisha hayo, lazima tukubali, lakini nyinyi wenyewe Wazanzibari mmekiandaje kizazi? Ni kwamba kizazi kwa dunia ya leo, kwa kweli tuseme ulikuwa hatuwezi kuwalaumu kwa ile Wazanzibari, kwa sababu watu wanasema jiografia inambadilisha mtu. Jiografia unabadilika mwenyewe. Mfano, mimi wakati nimekwenda Uarabuni, nilikwenda nimevaa suti, nimeweka na nimefunga na tai. Kweli shehe, nimekwenda Uarabuni nimevaa suti, nimeweka na tai. Nimefika, kila nikivaa suti na tai nikatembea nayo, najikuta nikitembea sehemu yoyote nakutana na watu 500, mwenye suti ni mimi peke yangu. Katika watu 500 ni mimi peke yangu na suti. Nikaona hii nini? Wallahi bila, ilibidi nitoe suti mimi mwenyewe nikaweka ndani, nikaenda duka la kanzu pale, nikanunua makanzu na vilemba, na mimi nikawa nafunga kilemba na vana na kanzu. Nikafanana nao. Nini? Jiografia imenibadilisha. Na kule kwetu Mbeya ndio maana watu wengi wanavaa masuti kwa sababu jiografia hapo Mbeya ndio iko hivyo. Sasa watu wengi wanashindwa kuelewa hilo kwamba jiografia inaweza ikabadilisha jamii. Sasa watu wanaotoka huku bara, sisemi kuwe na ubaguzi, wala sisemi watu siko kutengeneza ubaguzi, lakini nazungumzia nidhamu na heshima ya dini. Nidhamu na heshima ya dini. Leo Zanzibar Uislamu wake hakuna. Badala ya Waislamu watoke hapo waende wakahubiri dini kule, hamna. Na bahati mbaya ukifika Zanzibar, tuelezane tu kweli, wala sio kuficha, kuna watu wenye dhamana na dini kule. Wako Zanzibar watu wenye dhamana na dini. Ukienda ofisi ya Mufti Zanzibar ili ufanye mkutano wa dini, Mufti hakupi kibali. Ofisi ya Mufti haikupi kibali. Katibu wa baraza wa ofisi ya Mufti ndio kazi yake kutoa kibali, lakini wallahi na hapa hakupi kibali. Sasa yeye anafikiri kufanya hivyo ndio kutengeneza amani. Amani haitengenezwi kwa kuvunja sheria na taratibu za Mungu. Hakuna amani ya namna hiyo. Amani inatengenezwa kwa kuheshimu kanuni na taratibu za Mungu. Kwa sababu haiwezekani mtu atoke bara aende akahubiri Uislamu kule, alafu afike aanze kuwatukana Wakristo, atukane serikali ya mapinduzi, atukane mashehe. Hayupo mtu mjinga wa namna hiyo. Mtu mwenye akili timamu anayekwenda Zanzibar ili kutoa taarifa, jamani wenzenu wanakuja kunikadha na kadha na kadha, ina maana ana nia nzuri na kunusuru Uislamu na kunusuru Zanzibar. Lakini leo hii akienda Muislamu kuomba kibali kwa mufti, mimi nimeenda zaidi ya mara tatu, katibu wa mufti hakupi kibali. Anakuambia nyinyi wachochezi mnakuja kutugombanisha huku. Hivi kweli maneno ya Mungu yanagombanisha watu? Lakini wakienda wasiokuwa sisi wa Kristo wakiomba kibali wanapewa. Wanahubiri injili yao, wanafanya mambo yao. Sasa angalieni haya mambo jinsi tunavyofanya. Alafu mtu anakwambia huu ndio umoja na hii ndio dini. Jamani, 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 jamani. Nyinyi hamjui chochote kwa hili ninalokuambieni. Tulizeni sisi tuliotoka huko tukaja kulia. Tulizeni sisi tuliotoka kushoto tukaja kulia. Sasa maneno haya ukiyazungumza, Muislamu ambaye ni mjinga, natumia lugha ujinga sio tusi, ningesema upumbavu ndio tusi. Muislamu ambaye mjinga Anaweza kuambia hapana bwana, mtatusababisha tuuane bure. Yaani Mungu kaja kuwasababisha watu wauane, ndio maana yake. Yaani Mungu kaleta Qur'ani watu wauane, au mtume kaja kusababisha watu tuuane. Kwa tatizo ni kwamba hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka, ni uongozi kwa wale wanaomcha Mungu. Sasa bahati mbaya hiki kitabu sasa hivi kila mtu hakitaki, kwa sababu Qur'ani inatakiwa na watu wanaomcha Mungu, na wacha Mungu ndani ya dunia hii ni wachache katika watu 1000 kukutana nao. Hata kama watu wanasali, peponi watakwenda wacha Mungu, sio kila anayesali. Peponi watakwenda wacha Mungu. Sasa Mungu anasema uongozi wa kitabu hiki ni kwa wale wanaomcha Mungu. Na kusali mtu asifikiri ni wema, na Mungu ameeleza katika Qur'ani surati Bakara sura ya 2 ya 177. Anasema msizani ni wema kuelekeza nyuso zenu mashariki na magharibi wakati wa kusali. La, huo sio wema. Akaeleza pale chini, bali wema hasa ni kumwamini Mungu, mitume na kadhalika. Mungu akaeleza kama uongozi wa msikiti, Mungu ameshaueleza ndani ya Qur'ani surati Toba sura ya 9 aya ya 18. Kama sio 18, 48. Kaangalia hapo. Mungu akasema hakika wanaotakiwa kuongoza nyumba za Mwenyezi Mungu, kuwa viongozi wa kuongoza nyumba za Mwenyezi Mungu, Mungu akasema kwanza wawe ni wenye kumwamini Mwenyezi Mungu, wawe wenye kusimamisha sala, wenye kutoa zaka, wenye kuamini siku ya mwisho kwamba kiama kipo, tukifanya mabaya tutafufuliwa, tutaulizwa, na wasimwogope yoyote ila Mwenyezi Mungu. Yaani Mungu ndo anasema hawa ndio wanatakiwa kuwa viongozi. Kwanza ni wenye kumwamini Mwenyezi Mungu, wasimamishe sala, watoe zaka, waiamini siku ya mwisho, na wasimwogope yoyote ila wamwogope Mwenyezi Mungu. Leo hii hao watu wapo? Wapo. Ukizungumza mtu anakuambia hapana, wewe usiseme hujui Kiarabu. Sisi hatujadili lugha, tunajadili uchamungu. Tunajadili uchamungu ambao utaleta matunda katika jamii. Haiwezekani wewe umepewa dhamana ya kuongoza Waislamu na Uislamu, alafu wewe ndio unakuwa kikwazo kwenye dini yako. Sasa umekuja kuongoza watu gani? Kimwambia mtu mgeni kwamba hapana, nidhamu ya dini inabidi tutii. Shekhe, siwe hivyo. Dini haiendi kibubusa hivyo. Dini haiendi kibubusa. Dini haiendi kibubusa. Ndio maana hata katika vyama vya siasa wanamchagua mtu mwenye uwezo, mtu mwenye maarifa. Kwani kule Zanzibar kulikuwa hakuna watu wengine? Mbona Hussein Mwinyi kaenda kuongoza kwa rais? Kwa sababu gani? Historia ya Hussein Mwinyi hana makando kando. Anaonekana ni kijana mwenye maarifa, mzalendo, mkweli, mcha Mungu, anafanya ibada. Kwa hiyo hana dhuluma. Huu ndio ukweli, sio kwamba wale Wazanzibari wote ni madhalimu. Siko huko. Nasema kwenye chama wakasema wewe ndio mgombea urais. Watakusemea wapi? Ukija huku bara, baadhi hata vyama vingine, kwa nini kila mwaka anakuwa mwenyekiti? Wanasema kwamba huyu ndio tunaona atatufaa. Sasa kwenye dini ndio mtu anachukuliwa tu mradi amesoma dini basi hapa. Hata hana akhlaq, hana tauhidi, yani yupo yupo tu. Sasa hapa ndipo tunapofeli Waislamu. Tatizo ni hilo. Tunafikiri kila aliyesoma dini anaweza kuwa kiongozi wa dini. Sivyo. Tunafeli kwenye nafasi hiyo Waislamu. Kila aliyesoma dini anaweza akawa mwanadini na Muislamu, lakini si kila aliyesoma dini anaweza kuwa kiongozi wa dini. Si kila aliyesoma sekula anaweza kuwa kiongozi katika umma. Uongozi ni kitu kizito mno, na watu wema walikuwa wakikataa kupewa uongozi. Hawahitaji uongozi, unawatafuta. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kitabu hiki kitabaki kuwa ni kitabu cha Mungu, cha watu wema, cha wacha Mungu. Wewe kama sio mcha Mungu, kitabu hiki hakikuhusu, hata ukijibalaguza, hata ujishebedue vipi, Qur'ani itabaki kuwa ni maneno yataongoza wacha Mungu. Wewe madam si mcha Mungu, hakikuhusu. Hakikuhusu kabisa. Kwa ndugu yangu Muislamu, nimeona niseme leo mada hii na niishie hapa. Kwa watu wetu ambao wako kwenye TikTok, kama kuna swali, nambari yetu ya simu ni 0756 36 19 06. Narudia tena kwa watu wa TikTok mlioko live, 0756 36 19 06. Na nyote kwenye YouTube namba zetu ziko hapo. Ukiwa nje ya nchi utapiga kutumia WhatsApp yangu 24 hours, sifungi WhatsApp, niko hewani. Ila ndani ya Tanzania usitumie WhatsApp. Ukiwa Ulaya, ukiwa Amerika, ukiwa Arabu, tumia WhatsApp yangu hiyo hapo 24 hours niko hewani. Usiache kupiga simu kama unahitaji dawa hii ya kusafisha mwili wako. Tutakunyoosha mwili kwa kutumia dawa, na mwili wako utaona unavyoachia na unavyonyooka. Utatoa uchafu wote ulioko tumboni, ulioko mwilini. Inasafisha damu, inakwenda kunyoosha mishipa ya damu, inaenda kunyoosha maungo yako, mifupa ambayo imekaa tenge tenge, na utaona inajipanga mifupa na mwili unajipanga, unakuwa safi, na inatoa dawa hii uchafu wote tumboni, na utasikia mwili mzuri kabisa. Na hata kama ulikuwa huwezi kutembea kwa kasi, utatembea na utaona jasho linakutoka vizuri na utaenjoy vizuri dawa hii. Popote ulipo, tupo tunakutumia kwa DHL. Unaweza ukapiga simu kwa ajili ya maelezo zaidi. Hapa hatuwezi kueleza mengine. Naam, kuna swali huko?
Hapana.
Haya. Ndugu zangu, nafikiri wengi mmetuelewa. Mimi nasema mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Kipindi chetu tupo kila siku. Ni mimi msimulizi wako mhubiri maarufu Saidi Mwaipopo kutoka Dar es Salaam. Niseme kwanza, mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.